Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi tafarrada bil izzi wal qudrati wal azamati wal kibriya wal jamal. Nahnu la nuhsi thana'an alayka anta kama athnayta ala nafsik. Anta rabbul ibadi, anta rabbul mustad'afin, anta sanadul ajizin. Ilahi laka shukru aljazil ma'a thana ala ni'mati alislam ashraf almuqtana, fajuduka fiyahu wa fadluka wasi' wa rahmatuka arja liman jara aw jana, wa in ta'fu an dhanbin fasha'nuka hakadha. La ilaha illa Allah ufni biha umri, la ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi, la ilaha illa Allah wadkhulu biha qabri, la ilaha illa Allah wahlu biha wahdi, la ilaha illa Allah walqa biha rabbi. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana wa muallimana Muhammadan rasulullah, نبي أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وإقدام داود وعظمة سليمان ورحمة عيسى وبساطة يحيى وصبر أيوب. الحمد لله، الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اعلموا واسمعوا، قال الله تعالى في تنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، ndugu zangu katika imani, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu swala zima la kumcha Allah, kwani wale ambao waliotutangulia baadhi yao waliweza kufaulu. Kwa nini? Hawakuuchukulia Uislamu kama chama cha mtu, bali walijua ni kweli Uislamu ni radio lake Allah, ni chaguo lake Allah, kama anavyosema katika Qur'an, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Amependa mwenyewe Uislamu, Allah amependa Uislamu iwe dini yetu. Kwa hivyo na sisi pia tukimpenda Allah na kufuata maamrisho ambayo Bwana Mtume katuletea, huenda na sisi pia tukapata radhi zake Mwenyezi Mungu siku hiyo. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao watakaopata radhi zake. Kwa hakika tukiwa kwenye bahari ya ndoa, tutaogelea kwenye ndoa, lakini subtopic, hukumu ya mwanamke kufanya kazi katika Uislamu. Narudia mada, tutakuwa kwenye ndoa. Nikisema ndoa namaanisha hata kama nawazungumzia akina mama, basi lazima na sisi wanaume tuzungumzie ndoa zetu hapo ndani. Hakuna nikaha ya mwanamke na mwanamke, hakuna, wala hakuna ndoa ya mwanamume na mwanamume, bali ndoa huwa lazima sharti awepo mwanamume na lazima awepo mwanamke. Kwa hivyo leo tutaenda kuzungumzia katika hotuba yetu hukumu ya mwanamke kufanya kazi katika Uislamu. Leo tunao mama zetu ambao wanafanya kazi masokoni, tunao mama zetu ambao wamefungua biashara zao, tunao mama zetu wanafanya kazi manispaa na sehemu mbalimbali. Je, sheria ya Kiislamu inazungumziaje katika masala kama haya, ndugu zangu Waislamu? Kwanza kabisa nawakumbusha kile alichosema Mwenyezi Mungu katika sura Taha, sura 20 aya nambari 116 na aya nambari 117. Yosema nini Allah? Anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam. Kumbukeni pale Mwenyezi Mungu alipoambia malaika wamsujudie baba yetu Adam, fasajadu, wakaporomoka wote kumsujudia, illa Ibilisa aba, isipokuwa Ibilisi alikataa. Wakukataa kwake Ibilisi, Allah anatumia wingi akisema faqulna, sio kana kwamba kuna Mungu zaidi ya moja. Hapo tena tukamwambia kudri ya nguvu zake, hapo tena tukasema kumwambia Adam, ya Adam, ewe Adam, inna hadha, hakika ya huyu nani? Huyu Ibilisi, aduwwun laka, ni adui yako wewe. Inna hadha, hadha katika kilma ya Kiarabu hadha ni kuonyesha kitu, yani ismu isharati yadullu ala alqarib, Ni kuonyesha kana kwamba kitu kiko karibu. Hadha kaanna al-iblisa amamahu yarahu, yani kana kwamba ibilisi yuko mbele yake, yomona huyu ndiye. Inna hadha, hakika huyu aduwwun laka. Kwa hivyo kwanza, ndugu zangu Waislamu, maadui zetu sio majirani. Nawakumbusha, adui yako sio jirani, bali adui yako kwanza ni ibilisi. Huenda ibilisi akafanya sababu sababu, wewe na jirani yako mkateta, ametoka mbali huko, amekuja amejenga, na wewe umejenga, nyinyi mmekuwa majirani, avunje nyumba yake. Leo kuna majirani hawazungumzi, na kuna haki za jirani, wewe hujui. Hata kama ni ndugu yako Muislamu na ni jirani yako, ana haki zake tatu, na akiwa ni Muislamu ana haki zake mbili, na hata kama si Muislamu ni jirani yako ana haki yake moja, mpatie haki yake ya ujirani. Inna hadha, hakika wa ibilisi, aduwwun lak, ni adui yako wewe, walizaujika, na kwa mke wako. Kumbe adui ya mke wako pia ni ibilisi. Allah anasemaje? Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, asije akakutoweni. Katika kilma hapa imekuja asije akakutoweni nyewe watu wawili, fatashqa. Allah hakusema fatashqaya, bal qala fatashqa anta wahdaka ya Adam. Adam, utapata shida mkitolewa peponi. Peponi si mahali pa kufanya kazi. Peponi Adam na mke wake Hawa walikuwa wanastarehe, chochote wanakuwa wanachokuwa wanataka wanakipata. Lakini mkitolewa peponi mkaja hapa duniani, wewe mwanamume, wewe Adam, utapata shida. Shida gani? Utatafuta kibarua, utafute kazi umlishe mkeo, utaanza kupata shida, utafute shamba uanze kulima, utafute riziki ya halali yako wewe pamoja na mkeo. Adam, utapata shida na tabu, utaanza kuchunga wanyama, kondoo, ngamia, mbuzi, utafute riziki ya halali yako wewe pamoja na ya mkeo. Kwa hivyo kwanza, ndugu zangu, nawakumbusha shida na tabu zinatuhusu sisi wanaume, ili tuangalie familia zetu. Leo inakuwa kwaje mwanamke sasa anaingia kwenye shida? Wacha nimalize swala hili nisije nikaeleweka vibaya. Kwani mwanamke anaruhusiwa kufanya kazi? Katika sheria ya Kiislamu mwanamke hajakatazwa kufanya kazi. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na mwanamke alikuwa akifanya kazi, ismuha Asma binti Abubakar. Asma mnamfahamu? Asma yeye ni dada yake Aisha binti Abubakar. Aisha mnamfahamu? Aisha ni mke wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo dada yake Asma huyu ndiye ambaye aliyekuwa akipanda milima akiwa na mimba ya miezi 9 ya kijana Urwa ibn Zubair ibn Awam, wakati anampelekea baba yake chakula Saidina Abubakar radhiallahu anhu pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale walipokuwa kwenye pango wanatoka Maka kuelekea Madina, aliyekuwa akiwapelekea chakula ni huyu. Naenda kuzungumza habari zake Asma. Alikuwa akifanya kazi gani na alikuwa akifanya kazi na nani? Asma alikuwa akifanya kazi na mume wake. Kuna makosa mtu akifanya kazi na mumewe? Hivi wewe una makosa yoyote ukifanya kazi na mkeo? Kama mmehalalishiwa mengi na mengi katika ndoa, kutakuwa na kosa gani mume akifanya kazi na mke? Asma alikuwa akifanya kazi ya uchungaji, kazi ya kuchunga farasi. Farasi wanachungwa, wanaoshwa, wanalishwa, bimaana wanachungwa. Sasa hakuna tatizo lolote, lakini baadaye, enyi watu wa Mombasa wenzangu, mnisaidie baadaye nikishuka kwenye mimba, hawa wanaofanya kazi mwanamume na mwanamke, watu wawili tu pweke, wakiwa sehemu moja, mke wa mtu na mume wa mtu, bila watatu wao, wakawa wao peke yao asubuhi hadi jioni. Baadaye mtanisaidia sheria hiyo tumeitoa wapi? Yasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa kana thalithuhuma ash-shaytan, hawipweke mwanamume na mwanamke kukaa pamoja isipokuwa watatu wao ni sheitani. Sahaba mmoja aliuliza, hivi nikikaa pia na mwanamke mcha Mungu, sisi watu wa Mombasa tusema msalihina, yani anayefanya amali nzuri nzuri, pia ukikaa naye pweke faragha pia haifai? Sikiliza maneno na majibu ya kinywa cha Bwana Mtume. Anasema hata kama umekaa na Maryam aliyetakasika pia haifai. Je, mnamjua Maryam ni nani? Mnajua habari zake Maryam? Maryam ndiye mwanamke peke yake aliyetajwa ndani ya Qur'ani kwa jina. Narudia, Allah hakuwataja wanawake ndani ya Qur'ani kwa majina. Mke wa Abi Lahab Allah amemtaja, lakini hakumtaja jina. Anasema wamraatuhu, anaonesha ishara tu. Mke wa Firaun ametajwa, lakini sio kwa jina. Lakini Maryam, kuna sura nzima, ni sura ya 19, Suratu Maryam ametajwa, na miongoni mwa sababu za Maryamu kutajwa, yeye kamzaa Nabii Isa bila kuingiliwa na mwanamume yote. Sasa sisi wanadamu huwa tuna maswali mengi kujiuliza nafsi zetu na kumuuliza Allah, Isa ni mwana wa nani kama hana baba? Moja katika jawabu likaja ndani ya Qur'ani kwamba nyinyi wanadamu msipate shida, Isa ni mtoto wa Maryam. Kwa hivyo moja katika sababu Maryamu kutajwa. Hii ina maana hata jina la mwanamke yeye pia ni stara jina lake. Acha kutaja jina la mke wako kwa watu wako ama kwa marafiki zako. Jina la mkeo pia ni stara, ni stiri, mbali na mwili wake. Ndugu zangu watukufu, wanawake hawajakatazwa kufanya kazi, lakini nao kuna wale wanawake wanaofanya kazi kwenye maofisi mbalimbali na kwenye makampuni. Huyu mwanamke, hebu mchunguze vizuri, anapotoka nyumbani kwake hujipodoa na kunukia tamu na kuvaa mabuibui ya transparent kuonyesha wale anaofanya nao kazi na kusonga msongo wa ghali mno. Moja katika kesi zilizokuja Mombasa, sitamtaja kadhi mwenyewe, lakini ilikuja kesi kwa kadhi moja katika makadhi waliokuwa Mombasa zamani, mume na mke. Kadhi anasema anza wewe baba. Baba anasema la, yeye ndiyo mshtaki, amekuja kunishtaki, huyo mke wangu aanze yeye kusema kwa nini tunagombana. Mke anasema kadhi, wewe, huyu mwanamume mimi nimemchukia, kila mara anataka nikioga nioge mwili mzima, na mimi siwezi, nywele zangu nimesonga msongo wa hali mno. Na ikifika Jumapili kwa mke Jumatatu ni msongo mpya nimesonga. Wale ninaoenda kufanya nao kazi nataka wanione nilivyosonga mimi, anataka nikioga nisioge kila mara. Ndiyo kesi nimekuja, mwambie huyu mume sitaki. Leo kuna wanawake wakiwa majumbani mwao huvaa dera asubuhi mpaka jioni, saa zote wananuka moshi, lakini pindi wanapoenda kwenye hafla mbalimbali, kwenye harusi mbalimbali, au wanapoenda makazini, hunukia tamu. Mapambo haya wanaenda kuwaonyesha wale wanaofanya nao kazi, lakini jinsi anavyovaa mapambo yale hajipambi kumpambia mumewe. Yuwasema Allah katika Suratul Ahzab, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayuha nabiyyu qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yudhaina wa kana Allahu ghafurur rahim. Anasema nabii Allah anasema kumwambia Bwana Mtume, ewe nabii, qul li azwajik, waambie wake zako, wa banati, na mabinti zako, wa nisa'il mu'minin, na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie nini? Yudnina alayhinna min jalabibihinna, wajiteremshie uzuri nguo zao. Dhalika, kufanya hivyo, adna an yu'rafna fala yudhaina, kutawapelekea wajulikane ni watu wenye heshima ili wasiudhiwe. Leo kuna wanawake haswa wa kwetu Walikoni, wanapokuja markiti sokoni huvaa kanga mbili, leso mbili. Jamani, leso sio mavazi ya stara ya Kiislamu, ni moja katika mapambo ya wanawake wakiwa majumbani. Leo kuna wanawake wa Mombasa wakiwa wanatoka majumbani mwao huvaa madera ya mitandio, wakawa wanatembea mabarabarani, bado hawajajistiri, wamevaa katika mavazi ya mapambo peke yake. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo mwanamke hata kama yafanya kazi mahali anatakiwa ajistiri vizuri, kwa sababu sheria imemruhusu afanye kazi, lakini asichupe mipaka. Na kuna wale wanawake hufanya kazi mishahara yao yakiwa minono, mumewe ni mfanyikazi biashara, ana biashara yake ndogo ndogo nyepesi. Anafika wakati na kuwa na kibri juu ya mumewe, kwa sababu mapato yake ni makubwa, mume hana kitu. Inafika wakati anamdharau mumewe, mume anamuita mke wangu, njoo kwenye malazi yangu, njoo kwenye kitanda changu. Mwanamke anakataa, anajivuna, anamwambia mumewe, mume wangu kistarehe na mimi siku ya leo ya Jumapili kuamkia Jumatatu, huenda nikapata machovu nikashindwa kurauka alfajiri kwenda kazini, achana na mimi. Iwasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Idha daa rajulu imra'atahu ila firashihi faabat fabata adibana alaiha la'anatha almalaikatu hatta tusbiha, pindi mwanamume atakapomuita mke wake juu ya malazi yake, juu ya kitanda chake, kisha mwanamke kama huyo akakataa, mwanamume akawa analala na hasira juu ya mkewe, amemkasirikia mkewe, basi Mtume anasema la'anat almalaikatu hatta tusbiha, mwanamke huyo yapata laana za malaika mpaka kutakapokuwa asubuhi. Leo ni wangapi wangapi wanaolala kuwaudhi waume zao? Tena hana shida, hana tabu, anashika simu, anachati, anaangalia TikTok, mume amelala pale, ana hasira juu ya mke wake na hana wasiwasi. Ana hasara mwanamke kama huyo, malakul maut ampitie usiku huo. Ndugu zangu Waislamu, muda sio rafiki. Kuna wale mabinti huenda wakawa wananisikiliza wakasema, ewe shekhe juu ya mimbari, sisi ni mabinti ambao hatujaolewa. Hao umewataja sasa hivi inaonekana ni wanawake ambao wana waume zao. Sisi mabinti ambao hatujaolewa, sheria inasemaje kuhusu masala ya kazi? Tunaruhusiwa kufanya kazi? Jibu lao hawa tunawapeleka ndani ya Qur'an katika Suratul Qasas sura 28 aya 23, yasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim, walamma warada ma'a Madyan wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn taghudani qala ma khatbukuma. Ni kisa maarufu. Nabii Musa alayhi salatu wassalam, tunajua wengi kwamba alikuwa anakaa kwa Firaun. Siku moja alimpiga mtu ngumi kule kwa Firaun mpaka akamuua, akaamua kuuchala, yani kutoroka. Katika kutoroka kwake akaja sehemu za Madian. Madian ni sehemu aliyotuma Nabii Shuaib. Alipofika pale alikuta mabinti wawili, hawa ni wasichana hawajaolewa, wanafanya kazi ya uchungaji, wanachunga mbuzi, kondoo. Lakini alipowatazama tadhudani, walikuwa wanawazuilia wale wanyama wasiende kunywa maji, na pale kulikuwa na bonde la maji. Kuna wachungaji wengine pale wananywesha wanyama wao, lakini kila anapotazama Nabii Musa, badala ya wao kuwawacha wanyama waende wakanywa maji, wao wanawazuilia wanyama wasiende kunywa maji. Nabii Musa alijongea karibu karibu nao, qala, akasema kuwauliza, ma khatbukuma, muna nini nyinyi? Mbona mnawazuilia wanyama wenu wasiende kunywa maji? Qalata, wale mabinti wawili wakasema kumwambia Nabii Musa, la nasqi, sisi hatunyweshi. Limadha? Hatta yusdira riau, mpaka wale wachungaji walioko pale watoke. Wale ni wanaume na sisi ni mabinti, ni wanawake. Hatuwezi kwenda pale kupigana makumbo. Hasani, mbuzi wako huyo. Mariamu, mbuzi wako. Tunapigana makumbo ya nini? Waache wale wanaume watoke, kisha na sisi mabinti twende. Tena Allah anasema walikuwa na dharura ya wao kufanya kazi. Walimwambia Nabii Musa, wa abuna shaykhun kabir, na baba yetu ni mzee sana. Hapa tunafundishwa nini? Tunafundishwa baba lau asingelikuwa mzee baba, basi baba ndo angelikuwa yafanya kazi. Na hapa pia tunafundishwa nini? Tunafundishwa katika Uislamu dharura ipo. Nyinyi mabinti mko nyumbani, baba ni mzee, tokeni mkafanye kazi. Baba ni mgonjwa, tokeni mkafanye kazi. Baba amefariki, tokeni mkafanye kazi. Baba ana dharura na dharura na dharura, tokeni mkafanye kazi. Ala samaya, hamko pamoja nami? Anna hadhihi alayata alkarimata, kuhusu aya kama hii tukufu, tushiru isharatan wadhiha, inaonyesha mwangaza wazi wazi, anna rajula, kwamba mwanamume huwa mas'ulun anil mar'ati, yeye ni masulia juu ya mwanamke. Wa anna almar'ata, na huyu mwanamke makanuha baituha, mahali pake ni nyumbani mwake. Mwanamke sio kutoka toka, ukiwa na dharura atatoka. Allah anasemaje katika Qur'an? Anasema fasaqa lahuma, Nabii Musa akawasaidia akawanyweshea wanyama wao maji. Thumma tawalla ila dhilli faqala, kisha Nabii Musa akaenda kando kwenye kivuli, ishara ya kuchoka. Akaenda kando kwenye kivuli akasema kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairi faqir, Ewe Mola wangu, mimi ni mhitaji kwako wewe mambo ya kheri utakayonipatia. Hapa tunafundishwa wakati Musa alipokuwa anawasaidia wale mabinti, alikuwa anawasaidia ili Mungu amlipe mema. Njoo katika zama zetu za leo, dereva wa matatu anayetoka Bamburi anavizia binti wa mtu anayechelewa shuleni, ampe lifti ili kuna siku za masiku binti kama yule aje amlipe anasa za kilimwenguni. Sivyo hivyo, ndugu yangu Muislamu, unapokuwa unamsaidia mtu usimsaidie mtu ukaeka mipaka, namsaidia bwana Bakari, siku moja naye atakuja nisaidie. La, fanya wema kisha mwambie Mungu, haya niliyoyafanya ni kwa ajili yako Mungu, nipatie mema. Fasaka lahuma thumma tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Wale mabinti walifika nyumbani kwao siku hiyo mapema. Baba yao Nabii Shuaib aliwaona, mabinti zangu, leo imekuwaje mmefika mapema? Mabinti wakasema, baba, leo amekuja mtu pale akatusaidia baba, kutunyeshea wanyama wetu baba. Baba akasema, huyo aliyewasaidia si mwenyeji wa hapa, huyo bila shaka atakuwa ni mgeni. Huyo ni mgeni, kwa sababu wenyeji wa hapa kila siku mnaonekana nyinyi mnateka, mnafanya, mnafanya, lakini hatujasikia jirani fulani kawasaidieni mtu, lakini huyo aliyefanya hayo si mwenyeji wa hapa. Kwa hivyo mimi mzazi wa kiume, baba, natoa idhini mwanangu mmoja kamuite. Sikiliza vizuri, manake leo majumba yetu mama ndo atamwambia mwanawe, mwanangu Mariamu, fanya haraka uende urudi kabla baba yako hajarudi. Sio ndio baba yako wewe. Lakini baba anamwambia mwana tena, elewa, Qur'an haijasema mwanangu nenda na wewe mfuate msindikize, haijasema hivyo. Mwanangu mmoja nenda. Allah anasemaje? Fajaatu ihdahuma, alifika binti mmoja kati ya wale wawili, tamshi ala istihyai, anatembea ila hali anaona haya. Hebu leo mwambie binti mmoja, hebu kaniite yule mtu, atatembea mwendo anavyotaka, kiba kibandika kiba kibandwa, miondoko ya njiwa. Lakini Qur'an inasema tamshi ala istihyai, anatembea ila hali anaona haya. Alipofika pale, qalat, alisema kumwambia Nabii Musa, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, twende baba anakuita aende akakulipe ujira ambao umeweza kutunyeshea sisi wanyama wetu, twende baba anakuita. Nabii Musa alisemaje? Naomba namba ya simu, uko na WhatsApp? Alisema hivyo? Alisema imshi khalfi. Sikiliza vizuri, akija mama, akija mwanamke mrembo mbele yako, usianze una namba ya simu. Imshi khalfi. Nabii Musa anamwambia yule binti, pita au tembea nyuma yangu, yaani mimi mwanamume niwe mbele. Kwa nini? Anasema imshi khalfi, tembea nyuma, inni akrau, hakika yangu mimi nachukia. Sio mimi sipendi, mimi nachukia, ni jambo la kuchukiza. Antusiba riha thiyabaki, nitakapoona upepo unavumavuma, fatashafi aliye jasadaki, ule upepo ukashika mavazi yako, mavazi yako yakambata kwenye mwili wako, nikaona figa yako jinsi ilivyo. Kwa hivyo nachukia, ni jambo la kuchukiza. Kwa hivyo tembea nyuma. Wanazuoni wengine wanasema alielekezwa kupitia mawe, kama tunaenda kulia, anaambiwa rusha juu upande wa kulia, mpaka wakafika nyumbani, mpaka wakafika nyumbani. Je, walipofika nyumbani sasa, baba yao Nabii Shuaib alipomwona Nabii Musa, nini kilichotokea? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi a'ta 'abdahu kitaban kashamsi duhaha wa bi sunnatihi kalqamar idha talaha man tamassaka bihi ma'asha fi an-nuri kan-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati kal-layli idha yaghshaha. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidul jinni wal insi sayyidul arab wal ajam wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadhihi al-akhir zaman. Qala Allah ta'ala fi tanzil wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man taba qabla an tatlu'a ash-shams min maghribiha taba Allahu alayhi. Ikhwata al-iman, ahbab rasulillah, tukimalizia khutba hizi, Nabii Shuaib alipoonana na Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipofika nyumbani, Nabii Musa akaanza kumsimulia Nabii Shuaib kisa chote kilichotokea. Nabii Shuaib akamwambia Nabii Musa, la takhaf, usihofu, usiogope, najauta min alqaumi dhalimin, hapa umekwisha okoka na watu madhalim. Qalat ihdahuma, alisema binti mmoja kati ya wale wawili kumwambia na baba yao, wakasemaje? Ya abati stajiruhu, ewe baba mwajiri huyu Musa. Hapo nafikiri tunaona kazi inarudi tena kwa nani? Kwa mwanamume. Mabinti wamefanya kazi kwa sababu ya dharura, lakini alikuja mwanamume akawasaidia Nabii Musa. Walipofika nyumbani, mabinti walisema, baba mwajiri huyu, na Nabii Musa ni mwanamume. Tena akasema, inna khaira man istajarta alqawiyul amin, hakika ya mbora anayefaa kupewa kazi ni awe na nguvu tena mwaminifu. Jamani, certificate haijatajwa na sijasema certificate ni haramu, la, lakini nawaombeni wale wenye certificate waliosoma vyuo vikuu, tafadhalini msiharibu kazi za watu na uaminifu. Wewe uko na certificate yako umesoma mpaka university, alhamdulillah, lakini mbona unapewa kompyuta na bosi wako kwa kuwa zimeingia milioni 2.5 pale, unajua sana kuchezea kompyuta, unaweka milioni 2 kwa akaunti ya bosi yako, 500,000 unaziweka kwenye akaunti yako, huaminifu huna na ni haramu, ni kosa. Sasa leo kweli watu wamesoma, lakini uaminifu hawana. Qur'an imesema hakika ya mbora anayefaa kupewa kazi awe na nguvu tena mwaminifu. Sasa wengi wetu tumekosa, alhamdulillah nguvu tunazo, lakini wengi wetu tumekosa uaminifu. Kila mahali kwenye kazi tumekosa uaminifu. Kwa nini tunafanya hivi? Haya ni makosa katika Uislamu. Kwa ndugu zangu Waislamu, mabinti hawajakatazwa kufanya kazi, wanawake hawajakatazwa kufanya kazi. Mwanamke anaweza kufanya kazi na wanawake wenzio, ama kwenye jopo la watu, mchanganyiko wa watu, ili mradi wasibaki mwanamume na mwanamke peke yake kwa muda mrefu, wakawa wanafanya kazi asubuhi mpaka jioni, huenda yakatokea ya haramu. Na haya yamethibitishwa kwa sababu Allah anasema katika Qur'an, katika sura Bani Israil sura ya 17 aya 32 juzuu ya 15, anasema wala taqrabu zina. Allah hakusema wala tazinu, msizini, bal qala wala taqrabu, wala msikurubie. Kwa nini anasema msikurubie? Tumuulize Rasulullah, anatoa maneno yake katika, angalia Sahih Muslim, anasema hiya sitatu ashya min muqaddimati, kuna mambo sita katika utangulizi wa zinaa. Kabla mzinifu hajazini lazima afanye mambo sita. Jambo la kwanza Mtume anasema ni an-nadhru, kuangalia, kutazama. Hawa ambao wako peke yao wawili hawatazamani, hawaangaliani, utanisaidia. Jambo la pili Mtume akasema ni atabassum, ni kutabasamu, kucheka. Huyu atacheka na huyu atacheka. Hawa hawacheki, wananuna tu, utanisaidia. Jambo la tatu Mtume akasema ni assalam au alkalam, ima wasalimiane au wazungumze moja kwa moja. Jambo la nne Mtume akasema ni almiadi, kuwekeana ahadi wapi watakapoenda kukutana. Jambo la tano Mtume akasema ni alliqa, kule kukutana kwenyewe. Jambo la sita alfi'lu, ni kile kitendo chenyewe cha zinaa. Kwa hivyo kabla mzinifu hajazini lazima apitie staji mbalimbali hizi, ndugu zangu Waislamu, ndio aweze kufanya tendo hili. Kwa hivyo ndugu zangu, tujiepushe na mabaya, tujaribu sana kuwahimiza wake zetu waweze kujistiri. Kuna siku moja Sheikh alipewa nafasi msikitini kama hivi, yeye akasimama kisha akatoa darsa la wanawake, akawaambia waumini, jamani, tumechoka na tabia za kina mama. Waislamu wote wakakubali ndio. Kisha akawauliza Waislamu, nani na nani ambaye mkewe yuwamsumbua asimame. Msikiti mzima ukasimama isipokuwa mtu mmoja tu alikuwa ameketi. Akasema, maskini mtu mmoja huyu mke wake mzuri, anamheshimu, sote tusumbuliwe na wake zetu. Wale mabwana walioko karibu wakamuuliza, Shekhe, vipi siri yako? Mbona mkeo yakusikiliza? Anasema, mimi ningesimama, lakini mke wangu jana usiku alinipiga akanivunja miguu, ndio maana sikuweza kusimama. Kwa hivyo ikawa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo tunajua ndugu zangu Waislamu, tunajua ndoa zetu siku hizi zina yumba yumba. Tujitahidini, kwa sababu wao nao wametabiriwa kama ubavu, tukiwanyosha kwa nguvu tunawavunja, lakini tujitahidini sana kuwaregesha upya katika ndoa zetu inshallah, ili kuwepo na salama. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wale min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ndugu zangu, kabla sijamalizia hotuba ya pili, nitaomba baada ya sala nitasimama kidogo, kwa sababu mimi ni amiri wa dawa Mombasa County na pia nafanya na Al-Hajar TV, niko na kikundi changu pale. Nitazungumza machache kama dakika 5, kwa sababu najua wengi wenu mko kazini bado, kwa hivyo sitawachelewesha. Lakini kama kuna mwanafunzi nitaomba asiketi, mwanafunzi arudi shuleni, lakini akina baba na wengineo inshallah na kaka zangu, naomba subra baada ya sala Dakika 5 nizungumze nanyi inshallah, kisha tuweze kutawanyika kwa ya khair. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wale min alladhina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi wa qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. اللهم ارض عن خليفة الأربعة الكرام وهم أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر الله يعلم ما تصنعون. السلام.